Kuna wale Masai wanaishi Tanzania kule, watu wangwana kweli kweli. Asante Masai.
Ndio.
Sisi hapa hatufanyi siasa wala hatuuzi bidhaa.
Ndio. Ndio.
Ati pengine utasema wale Waislamu wanauza bidhaa, lakini tumependezwa na bidhaa zako unazoziuza, kwa maana kazi ya mikono yako Mungu atabariki.
Ndio.
Leo watu wanatumia njia mkato kutafuta riziki, wengine wananyonga watu usiku, wanapiga watu kabari, ushaona?
Ndio.
Wengine wanaibia watu kupitia mitandao, si ni kweli?
Ndio.
Lakini wewe unatafuta riziki yako ya halali, Mungu anapenda hivyo.
Ndio. Ndio.
Sasa wewe je, unashiriki na kanisa gani bwana ndugu yangu Masai?
Mimi ni Mkristo.
Oh, Mkristo, ubarikiwe.
Ndio.
Mkristo wa kanisa gani? PAG, PCEA, Full Gospel, Redeemed Team, Jehovah Witness, ACK, Kaforonokia, Shakahola. Wewe ni wa gani?
Mimi ni Mkatoliki.
Eh?
Mimi ni Mkatoliki.
Ah, Catholic, Mkatoliki.
Ya. Ya.
Asante. Hata mimi familia yangu wengi ni Wakatoliki.
Ndio. Ndio.
Sasa katika kanisa Katoliki kuna ile sala mamangu alikuwa anapenda kuomba sana.
Ndio. Ndio.
Pale juu ya meza ameweka sanamu ya Yesu amepigiliwa msumari, kando yake akaweka sanamu ya Maria amebeba mtoto, kando yake pia akaweka sanamu ya Maria.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa anasali hivi, anasema salamu Maria, umejaa neema, Bwana yunawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, wewe na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria mtakatifu mama wa... Toa sauti kidogo sikusikii. Usione haya, kwani ni hatia?
Hapana.
Maria mtakatifu mama wa nani?
Wa Yesu.
Ah, umekosea leo. Maria mtakatifu mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu sasa hivi na saa kufanya nini?
Ndio.
Na saa kufa kwetu. Amina. Si kweli?
Ndio.
Si unaona?
Ndio.
Ala pia vile vile unasikia kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Ndio. Amina.
Amina. Kweli si kweli?
Ndio.
Sasa mimi ningependa kama una swali yote kuhusu Uislamu uulize tu, alafu baadaye kama huna swali mimi nikuulize swali moja nikuachilie uende zako, kwa maana uko kwenye biashara na Waislamu.
Ndio. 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 Ndio.
Masai na mishipi mizuri hapo pia tunakutangazia biashara yako, sawa?
Ndio.
Ah, swali lako
Semaje? Swali.
Masai, una swali yote? Pengine ungekuwa na swali yote ungeuliza.
Sina swali ya kuuliza na naombea Mungu awabariki.
Hata mimi nataka Mungu akubariki, lakini kwanza Masai, unajua kama kuna kosa yoyote Mungu anaweza Mungu pale kuna jambo mbaya linaendelea, Mungu anatia baraka hapo?
Ndio. Ndio. Hapana.
Hawezi kutia baraka, si ni kweli?
Ndio.
Sasa katika kanisa Katoliki, katika hii sala ya Maria kuna kipengele inayosema Maria mtakatifu mama wa Mungu, kweli si kweli?
Ndio. Ndio. Kweli kabisa.
Ehe. Sasa hebu niambie, mimi ningependa kukuuliza Mungu.
Mungu.
Kwa hiyo Maria atakuwa mama ya Mungu, atakuwa mama ya Mungu ama kiumbe cha Mungu?
Kiumbe cha Mungu.
Kiumbe cha Mungu. Kwa hivyo utakaposema Maria ni mamake Mungu, utakuwa umemkosea nani?
Mungu.
Ehe. Si unaona hapo kuna kosa la kwanza katika sala ya Maria. Hebu nikuulize. Katoliki kuna divai. Divai yani divai ipo.
Sijakuelewa hii.
Divai yani kile kinywaji damu ya Yesu.
Maji ya baraka iko.
Ile divai inaitwa divai. Ala pia vile vile kuna mkate, mwili wa Yesu, kweli si kweli?
Ipo.
Divai unaweza kunywa nyingi hiyo divai.
Hapana.
Unapewa kidogo tu, si kweli?
Ndio.
Je, ukipewa nyingi itakuwaje ndugu yangu?
Ukipewa nyingi.
Ukipewa nyingi itakuwaje?
Sijui itakuwaje, lakini utapewa kidogo tu.
Hebu nikwambie itakuwaje. 9:20 Mwanzo.
Mwanzo 9:20.
9:20 Mwanzo.
Safi, wacha nikukamatie Mwanzo 9:20.
Inasemaje? Mzee, nataka ndugu yangu uelewe kitu kimoja. Unataka uondoke na zawadi yangu moja tu.
Safi, nasema 9:20 Mwanzo.
Ndio. Ehe.
Inasema kwa wale wenye kuandika, inasema Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu, akanywa divai, akalewa.
Ndio. Ndio. Ehe. Ndio. Akafanyaje? Mpatie Masai. Masai, baada ya Nuhu kunywa divai alifanya nini?
Hebu rudia tena.
Rudia hapo, asikie hapo. Ehe, hapo sikie, sikie dakika moja tu alafu ende zako.
Inasema Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu, akanywa divai, akalewa.
Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Mpe. Kumbe Nuhu wa Biblia baada ya kunywa divai alifanyaje? Alilewa.
Alilewa, ndio.
Unaona?
Ndio.
Kwa hivyo divai ukipewa nyingi utafanyaje?
Ndio. Utakuwa mlevi.
Ndio kwa maana unapewa nini?
Zabibu.
Unapewa kidogo, unapewa nini?
Kidogo.
Ndio usifanye nini?
Silewe. Ndio.
Kumbe sehemu za ibada kanisani watu wanakunywa nini?
Vifaa.
Divai, ambayo kwamba ukilewa kitu kinacholewesha kinaitwaje? Masai, unanifurahisha. Sasa Masai,
Asante sana, tunaenda mbali sana.
unaenda mbali eh?
Nimeshukuru sana kusikiliza.
Karibu sana. Mimi nimefurahi kukuona Masai, na nimejua ya kwamba Masai ni mtu ambaye kwamba anataka kujielimisha, na kwamba amejua kuanzia leo Masai amejua ya kwamba divai ni tembo.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Yani katika sehemu za ibada wanakunywa tembo, si kweli?
Lakini hapana. Nakataa.
Kwa nini?
Sijawahi lewa nikikunywa hiyo maji ya hiyo divai umesema.
Ndio nasema hivi, unaweza pewa glasi mzima.
Haileweshi kabisa. Haiwezi kuwa glasi nzima.
Kwa nini?
Hiyo ni maji ya baraka ya Mungu.
Kwa nini huwezi pewa? Kuna hiyo maji ya baraka.
Ndio.
Ushakusikia kuna kitu inaitwa divai?
Haijaisikia na sijasikia.
Divai. Basi uliza nini maana divai kanisani?
Ndio, ndio.
Inaitwa church wine.
Lakini maji hiyo ni maji ya baraka tukijua Wakristo walioko wote tunashiriki kanisa, tunashiriki tunatumia maji hiyo tukijua maji ya baraka.
Maji ya baraka mnakunywa kule. Asante sana, maji ya baraka, si ndio?
Lakini sio kilevi.
Sio kilevi.
I know.
Aha, kwa hivyo nyinyi hamnywi kilevi, si ndio? Aha, sasa hebu nikuulize. Hebu mpatie Kutoka 21, msomee andiko la mwisho.
Abi, nataka kutoka. Nimeshukuru sana.
Unashukuru eh?
Asante sana.
Sasa mbona unaenda haraka ndugu yangu?
Niko mbali, naishi mbali na ndio.
Unaenda mbali. Asante. Sasa mimi nakupa zawadi.
Ndio.
Unampenda Yesu?
Ndio.
Yesu akikupa zawadi utachukua zawadi ya Yesu mtakataa?
Nachukua.
3:11 Luka, ende nayo hiyo zawadi. Mothe oro
Luka 3:11 nasema kwa wale wenye kuandika.
ndio
Luka 3:11 nasema kwa wale wenye kuandika, nasema mwenye kanzu mbili ampe asiye nayo.
11. Akajibu akasema
Akajibu akasema, mwenye kanzu mbili ampe asiye nayo.
ndio. Mpatie Masai. Masai. Yesu anasema yule mwenye kanzu mbili ampe yule hana nini?
Mbili.
Hana kanzu. Kweli si kweli?
Kweli.
Kati ya mimi na wewe nani hana kanzu?
Mimi.
Nani anayo?
Wewe.
Kwa hivyo nani anafaa kupewa?
Mimi.
Kwa hivyo mimi nikikupatia kanzu moja uvae na mimi nivae, mzee oro ukogethie fafa wetu.
Ndio.
Mzee wa nyumbani huyo. Vipi mambo? Unaendeleaje? Asante. Unajua kujulia na hali si vibaya. Mimi nimesema nikujulia hali na kuona una mzigo, pengine umechoka uko safarini, umetoka Mombasa ama?
Ah, sitatoka Mombasa.
Umetoka wapi?
Within tu hapa Nakuru.
Asante sana. Hapa tunaongea mambo ya Mungu. Na najua wewe ni mtu wa Mungu, unapenda mambo ya Mungu. Kweli si kweli?
Kweli.
Sasa mimi nataka leo nikupe zawadi uende nao nyumbani. Unaishi wapi?
Naishi Barnabas.
Ah, kumbe ni hapa, nataka nikupe zawadi. Usikule kiti moja pale nani, stadhi.
Abio.
Niombe kiti moja. Abuyo.
Mimi nataka kutoka.
Unataka kutoka eh?
Ndio.
Sasa mkaribishe huyo. Mkaribishe huyo nimpe zawadi.
Sasa Abio. Acha nikuachie kitu kidogo juu ni mtu wewe ni mhubiri wa Mungu. Kila mtu huwa anashiriki dini yake. Lakini sasa juu nimekuja nikakalia mbele yenu.
Msomaji, sasa ongeza kiti kwanza kidogo mzee akae.
Abio. Acha nitoe kitu kidogo pia mimi.
Ah, sawa, asante. Ndugu yangu anasema anatoa sadaka yake. Ubarikiwe sana. Ah, mzee, zawadi yako usiende bila zawadi. Ngoja ngoja dakika moja.
Kidogo kidogo tu mzee,
Sasa utaki zawadi mzee?
hata zawadi pia. Mashallah.
Abu huyo amesema tu kitu kidogo. Mungu ambariki Abu huyo.
Mungu ambariki katika kazi yake mkono.
Ndugu yangu jambo lakini. Ah, huyu ni tunaona Kongo ama ni wapi? Hebu ndugu njoo nisalimie ndugu yangu bana. Nimekukumbuka bana. Rwanda ni Rwanda ama ni wapi? Sikumbuki. Yes. Njoo na mzigo wako ndugu yangu. Ah, habari ya kushinda.
Nzuri sana.
Mimi ni Muislamu, naitwa Abubakar Koech. Unaitwa nani?
Hagenimana Elise.
Asante. Kongo ama wapi?
Rwanda.
Rwanda. Rwanda Kigali ama sehemu gani?
Rubavu.
Ah, hata ule msalimie na rafiki yako kidogo.
Njoo salimie kidogo hapa.
Msalimie, njoo njoo, bebe mzigo, bebe mzigo. Kuja nao, kuja nao.
Wajua sisi ni watu wa Mungu na tukionana katika hivi tufurahie.
Watu wa Mungu. Akuwekee ukunywe hapo.
Atokee.
Hata utamwekea huyo na umwekee na huyo mwingine amesimama hapa.
Bali ya kule.
Hakikisha unaniona vizuri.
Kabisa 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 kabisa.
Asante. Ah, mpe mic nimsalimie kwa maana rafiki yangu huyo.
Ujambo ndugu?
Poa sana.
Ndio, umesema unaitwa
Hagenimana Elise.
Aha. Unasema unatoka sehemu ile ya nchi jirani pale.
Kigali, Rubavu.
Kigali. Asante. Kenya unaonaje Kenya, kuna amani ama hakuna amani?
Kenya kuko na amani.
Asante sana. Kwa hivyo tunafaa tujivunie amani. Tuache maandamano ya kila siku, au sio?
Ndio.
Asante sana. Tukule matunda ya nchi. Sasa umesema wewe ni mtu wa Injili ama ni mtu wa msikiti?
Mtu wa Injili.
Mtu wa Injili. Unashiriki na kanisa gani Kenya hapa?
Saturday.
Saturday?
Saturday.
Saturday. Wewe ni Msabato?
Eh.
Ah, Saturday Msabato. Asante sana. Sasa sisi tumekuja hapa barabarani kwanza kabisa kukukaribisha wewe katika dini ya Uislamu.
Yes.
Dini ya Uislamu ni dini ambayo kwamba dunia nzima ndio dini inaamini Mungu ni mmoja peke yake. Umenielewa?
Naelewa.
Ukienda katika dini zingine, kwa mfano wewe unashiriki Saturday, kweli si kweli?
Ni kweli.
Wewe unaamini Yesu ni nani kwako?
Naamini Mungu ni mwema kwa maisha yangu.
Ndio, unaamini Mungu ni wangapi?
Ni mmoja tu.
Je, unaamini kuna Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho?
Naamini wote wako.
Wote wako? Angalia, nikisema Mungu Baba inakuwa ngapi?
Mmoja.
Mungu Roho ngapi?
Wa pili.
Mungu Mwana ngapi?
Watatu.
Kumbe wewe uko na Mungu wangapi?
Wenye naamini ni wote.
Ndio wote unaamini wote wangapi?
Mungu wa mbinguni.
Mungu wa mbinguni, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho, kweli si kweli?
Ni kweli.
Sasa angalia vile vitabu nasema. Qur'ani sura 112 aya ya kwanza hadi ya 4 inasemaje? Qur'ani sura 112, alafu hapa kuna kahawa moto kweli kweli.
Sasa nasema sema Yeye Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Ndiyo. Yeye ni Mwenyezi Mungu Mpatie. Maandiko yanasema yeye ni Mwenyezi Mungu wangapi?
Mmoja tu.
Kumbe Mwenyezi Mungu ni wangapi?
Ni mmoja.
Lakini wanasema kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana na kuna Mungu Roho wangapi?
Watatu.
Unaona? Sasa Qur'an inasema Mungu ni wangapi?
Mmoja.
Sasa Biblia inasemaje? Mpatie huyo. Timotheo wa kwanza 5:2.
5:2 Timotheo wa kwanza.
Inasemaje?
5:2 Timotheo wa kwanza. Nasema mzee usimkemee.
Ndiyo. Ndugu yangu. Timotheo wa kwanza 5:2. Ndio mimi nasema mwalimu funguaga maandiko.
Timotheo wa kwanza.
Alafu wewe Hajiri, zamani ulikuwa mtu mzuri sana kwa upande wa usomaji wangu. Leo unapotaka urudi kwa kazi ya dawa. Inasemaje?
Safi, 5:2 Timotheo wa kwanza.
Ndiyo.
Nasema 5:2 Timotheo wa kwanza nasema wanawake wazee.
2:5 Timotheo wa kwanza.
2:5 Timotheo wa kwanza. Safi, nasema kwa sababu Mungu ni mmoja.
Ndiyo. Mpe. Kwa sababu Mungu ni wangapi?
Kwa sababu Mungu ni mmoja.
Endelea.
Na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja.
Ndiyo. Ndiyo. Nani?
Mwanadamu Kristo Yesu.
Mpe. Na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Kweli si kweli?
Ni kweli.
Kwa hivyo Kristo Yesu ni nani?
Ni Mungu.
Andiko limesema ni nani?
Mwanadamu.
Ni mwanadamu. Kwa hivyo ukiabudu Yesu kama Mungu na Yesu ni mwanadamu, unamkosea nani?
Unakosea Mungu.
Wewe unataka kwenda jehanamu?
Hapana.
Sasa angalia, kumbe Yesu alikuwa ni mwanadamu. 8:40 Yohana.
Yohana 8:40.
Inasemaje?
Kwa wale wenye kuandika Yohana 8.
Rafiki yangu jambo. Habari siku mingi. Karibu sana.
Mstari wake wa 40 niko pale. Nasema Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu.
Ndiyo. Ndiyo. Mpe. Kumbe watu wa Yerusalemu walitafuta kumuua Yesu, kwa maana Yesu alikuwa ni nani?
Alikuwa Mungu.
Mtu. Mtu. Ushaona eh? Kwa hivyo wanatafuta kumuua Yesu na Yesu ni nani? Ni mtu. Sawa sawa ndugu yangu.
Yes.
Kwa hivyo Yesu ni mtu. Sasa Yesu alipokuja alisema Mungu ni wangapi? Marko 12:28. Alafu utaenda mpaka pale 30, nasemaje?
Marko 12:28 nasema kwa wale wenye kuandika, nasema Na mmojawapo wa waandishi akafika, akawasikia Wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vyema, akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza?
Ndiyo. Ndiyo. Endelea. Ndiyo. Teremka. Ndiyo. Ehe. Ehe.
Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikiza ewe Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Ehe. Sikiza. Bwana. Ndiyo. Ndiyo. Mpe. Yesu anasema Bwana Mungu ni wangapi?
Ni mmoja.
Kumbe Yesu pia anajua Mungu ni wangapi.
Ni mmoja.
Na wewe unafaa kujua Mungu ni wangapi, sio wangapi?
Ni mmoja. Sio watatu.
Ukisema Mungu ni watatu unamkosea Mungu, umeharibu, si kweli?
Umeharibu. Yes.
Kwa hivyo kuanzia leo uabudu Mungu wangapi?
Mmoja.
Sasa angalia maandiko yanasemaje. Teremka pale chini, yule mwandishi akasemaje?
Na yule mwandishi akamwambia, hakika mwalimu, umesema vyema
Ndiyo. Akamwambiaje? Hakika mwalimu, hakika mwalimu umesema vyema ya kwamba ehe, ndiyo, ehe, mpe kipaza sauti.
ya kwamba Mungu ni mmoja, wala hakuna mwingine ila yeye.
Ni kweli si kweli?
Ni kweli.
Ya kwamba kumbe walikuwa wanajua Mungu ni wangapi?
Ni mmoja.
Kumbe kuanzia leo unafaa ujue Mungu ni wangapi.
Ni mmoja.
Unaona eh? Sasa hakuna duniani dini inayojua Mungu ni mmoja isipokuwa usinini, unainua tunayo. Unaona bana? Unakuwa usifungue, ukifungua itaanguka. Wewe ni kuround tu na round. Kwa hivyo lazima mwanadamu yoyote yule anafaa kujua Mungu ni wangapi.
Ni mmoja.
Sasa angalia, Mungu ni mmoja. Je, ikiwa Mungu ni mmoja, dini yake inaweza kuwa nne?
Hapana.
Dini lazima iwe ni ngapi?
Moja.
Sasa hebu angalia, Yesu alikuwa katika dini gani? Yesu alikuwa katika Qur'ani sura ya 3 aya 52. Baruani kwapo.
Baruani kupale nzuri zaidi.
Tulia tu, tulia, tulia, unaletewa baba.
Haya, nzuri.
Yaani wewe mtu mkubwa unaamka.
Haya,
Qur'ani 3:55 52.
3:52 Qur'ani, bismillahir rahmanir rahim, anasema 3:52
Msomee aweze kuona. Inasemaje mwalimu? 3:52.
iko pale, anasema bismillahir rahmanir rahim, anasema na Isa alipohisi kuwa kati yao pana ukafiri,
Ndio. Ndio. Kwanza Isa ni Yesu. Kwa lugha ya Kiarabu anaitwa Isa, kwa lugha ya Kizungu anaitwa Jesus, Jezi. Katika lugha ya Kifaransa anaitwa Jezi. Wakongomani wanamuita Pepeto. Hebu teremka.
nasema na Isa alipohisi kati yao pana ukafiri alisema, nani wasaidizi wangu
Ndio. Alisemaje? Nani watakuwa wasaidizi wangu?
kwa Mwenyezi Mungu?
Ndio.
Wanafunzi wake wakasema, sisi ni wasaidizi wako kwa Mwenyezi Mungu, tumemwamini Mwenyezi Mungu na ushuhudie kwamba sisi hakika sisi ni Waislamu.
Akafanyaje? Ndio. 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 Mpe. Kumbe wanafunzi wa Yesu walikuwa dini gani?
Waislamu.
Unaona eh? Wanamwambia Yesu, anauliza ni nani atakuwa msaidizi wangu ama wasaidizi wangu kuitangaza neno la Mwenyezi Mungu? Wakasema sisi tutakuwa wasaidizi wako katika kwenda kuitangaza neno la Mwenyezi Mungu na ushuhudie kwamba sisi ni Waislamu, na ushuhudie sisi ni dini gani? Ushuhudie sisi ni Waislamu. Kweli si kweli?
Ni kweli.
Kwa hivyo wanafunzi wa Yesu kumbe nao walikuwa dini gani?
Walikuwa Waislamu.
Waislamu. Sasa na yeye unamjua Musa?
Namjua.
Musa eh? Musa naye alikuwa dini gani?
Alikuwa
10:84 Qur'ani. 10:84 Qur'ani.
10:84 Qur'an, bismillahir rahmanir rahim, anasema
Ndiyo.
10:84 nishafika mwalimu. Bismillahir rahmanir rahim, nasema
Nasoma
na Musa alisema, enyi watu wangu, ikiwa nyinyi mumemwamini Mwenyezi Mungu,
Na Musa akasemaje? Enyi kaumu yangu, hiyo ikiwa nyinyi kweli mnamwamini Mwenyezi Mungu, basi
basi mtegemeeni yeye, ikiwa nyinyi ni Waislamu.
mtegemeeni yeye. Mpe. Kumbe naye Musa anaambia watu wake, ikiwa wao ni Waislamu wamtegemee nani?
Mungu.
Kumbe Waislamu wanafaa kumtegemea nani?
Mungu.
Huyo ni Musa huyo. Sasa hebu sikia mwingine alikuwa anaitwa Daudi. Daudi katika 21 71 28 Qur'ani.
21 78 Qur'ani.
78 Qur'ani.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Anasema 21:78, wacha nikukamatie mwalimu wangu.
Inasemaje? 71:28 Qur'an.
21:78 ma
71:28 Qur'an ndugu yangu.
Oh, sawa. Watu wa Nuhu 71:28. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nasema
Inasemaje?
Safu, nasema bismillahir rahmanir rahim. Nasema
Hata farasi yuko hapo anakupatia kazi rahisi.
Nasema Mola wangu mlezi, nigufilie mimi na wazee wangu na kila aliyeingia nyumbani mwangu hali ya kuwa ni mwenye kuamini.
Ndio. Mola wangu mlezi, nigufilie mimi na wazee wangu hali ya kuwa ndio Ndio kwa maana nikakwambia Farsi anakusaidia hapo.
Oh, Farsi.
Sasa sijakuelewa.
Oh, Farsi.
Yaani mhadhiri mtu anafaa kuwa makini sana, kwa maana nimekuambia baruani katika andiko moja tu.
Sawa. 21 71.
Mpatie ndugu yangu kwanza, mpatie ndugu yangu. Ndugu yangu, sasa mimi sitaki ukae hapa muda mrefu na wewe uko kazini.
Yes.
Sasa mimi napenda uwe katika dini ya Yesu, ambayo kwamba dini ya Yesu ni Uislamu.
Sasa niulize, kwa nini Mungu alisema mfanye siku sita, ikisha siku ya saba mpumzike?
Okay, kwa nini Mungu alisema? Asante sana. Sasa Mungu alikuwa amesema hiyo jambo la kupumzika siku ya Jumamosi ama Sabato haikupewa watu wote, ilipewa wana wa Israeli peke yao. 31:13 Kutoka. 31:13 Kutoka. Ndugu yangu anauliza swali mzuri kweli kweli.
Kutoka 31 13, wacha nimkamatie ndugu yetu kabisa.
13.
Safi, nasema inasema kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, kisha nena wewe na wana wa Israeli na kuambia, hakika
Ndiyo. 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 Unaniona vizuri?
Hakika mtazishika sabato zangu.
Ndiyo. Mpe. Musa anaambiwa anene yeye na kina nani?
Na Mungu.
Na wana wa Israeli. Kumbe Mungu anasema ya kwamba wana wa Israeli watashika sabato, kweli si kweli?
Ni kweli.
Kumbe hiyo sabato ni sheria kwa wakina nani?
Wakina Mungu.
Kwa Waisraeli.
Waisraeli.
Wewe ni Mwisraeli?
Mimi naamini.
Wewe ni Mwisraeli? Ala, wewe si Mkongomani? Wewe si Mwafrika?
Mwafrika.
Sasa hiyo sheria ilipewa kina nani? 2:65 Qur'ani. 2:65 Qur'ani nasemaje?
2:65 Qur'an. Bismillahir Rahmanir Rahim. Anasema kwa wale wenye kuandika.
Unasonga nao huko.
2:65. Bismillahir Rahmanir Rahim. Anasema na kwa yakini mumekwisha kujua habari za wale walioasi miongoni mwenu katika amri ya kuiheshimu Jumamosi.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Basi tukawaambia kuweni manyani wadhalilifu.
Ndiyo. Mpe. Kumbe kuna watu waliopewa Jumamosi zama zamani. Wale watu walipokataa na ukaidi wakaasi Jumamosi, Mungu akasema wakawageuza kuwa manyani. Kwa hiyo si kweli?
Kweli.
Sasa watu hao ni watu gani? Mpatie tanbii yake.
Tanbii nasema Mayahudi walikatazwa katika dini yao kufanya kazi siku ya Jumamosi.
Ndiyo. Ndiyo. Mpe. Watu gani walikatazwa?
Wayahudi.
Asante. Na sisi Wayahudi, kweli si kweli?
Kweli.
Kwa hivyo Wayahudi ndio walipewa sheria ya Jumamosi. Unanipata?
Nimekupata.
Na Yesu siku ya Jumamosi alikuwa anakwenda wapi? 4:16 Luka.
4:16 Luka.
Anafurahi ndugu yangu, anafurahi. Anafurahi.
4:16 Luka.
Inasemaje?
Wacha iangalie vizuri. 4:16 Luka inasema akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi, akaingia katika sinagogi
Ndiyo. Ndiyo. Kama kama
ilivyokuwa desturi yake.
Asante, mpe. Desturi ya Yesu siku ya Sabato ilikuwa ni kuingia wapi?
Sinagogi.
Sinagogi. Na wewe siku ya Sabato unakwenda wapi?
Nenda kanisa.
Unaenda kanisani. Kwa hivyo wewe na Yesu ni njia panda. Ama ndio sinagogi ndio kanisa?
Hiyo ndo kanisa.
Oh, sinagogi ndio kanisa. Ubarikiwe. Wewe na Biblia na mimi, nani mwamuzi wa kweli?
Wa kweli ni Biblia.
Asante. Muoneshe neno sinagogi ni maana yake nini? Angalia alafu uende, angalia uende. Angalia alafu uende. Ndugu yangu, angalia alafu uende. Angalia alafu uende ndugu yangu.
Hapa sinagogi, angalia sinagogi. Angalia sinagogi. Sinagogi, maana ya sinagogi ni msikiti wa Wayahudi.
Mpatie. Ati sinagogi nini ndugu yangu mpendwa?
Ni msikiti wa Wayahudi.
Yesu kabila yake alikuwa kabila gani? Alikuwa kabila gani Yesu?
Alikuwa kabila moja.
Alikuwa Myahudi. Akaingia katika nyumba inaitwa sinagogi. Inaitwa nini? Ameingia katika nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Sinagogi. Na sinagogi kwa Kiswahili ni nini?
Yesu sijajua ina maana.
Tumuoneshe.
Ni msikiti wa Wayahudi.
Msikiti wa Wayahudi. Yesu alikuwa Myahudi, akapata Wayahudi wametengeneza msikiti, kweli si kweli?
Ni kweli.
Kisha walipoingia ndani ya msikiti, watu watakaoingia kwenye msikiti watakuwa watu wa dini gani?
Watakuwa Waislamu.
Kumbe Yesu alikuwa nani?
Alikuwa Muislamu.
Na wewe unampinga Yesu, hutaki kuwa nani?
Hapana, sijampinga.
Ala, kama hujampinga Yesu itabidi na wewe uwe nani?
Nikuwe Muislamu.
Uingie wapi?
Msikiti.
Kuanzia lini? Ndugu yangu, mtilie kahawa na pia mtilie nani kahawa huyo pia. Yes. Hebu tumesema Waislamu wangapi mkono juu? Barakallahu fikum. Wakristo wa kweli? Mbona siwaoni jamani? Hebu Waislamu, tumesema Waislamu mkono juu. Haya. Asante Wakristo. Ndugu yangu mwenye baskili, hujambo lakini? Habari ya afya? Mzima nyumbani? Naomba kusalimia kidogo. Yes. My friend, salamu za bure tu, salamu. Hebu tumesema Waislamu wangapi? Mkono juu, Waislamu. Asante. Ndugu yangu karibu katika Uislamu bana, karibu sana. Karibu, karibu sana, karibu. Na huyu umemwekea ukawa. Amefunga. Yeye yuko katika sunna. Sunnatul muakkad. Hebu tumesema kama wewe Mkristo, basi natumai kwa kuwa naye muda wetu wa magharibi unakaribia karibia sana. Basi nafikiri kwa muda umekwenda sana. Kama kuna mtu ana swali lake la mwisho anakaribishwa. Hebu tumesema, hebu Waislamu tena mkono juu. Asante. Wakristo wa kweli hawapo. Basi tutafunga inshallah kwa dua. Bismillahirrahmanirrahim.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين. آمين. آمين.
وقنا عذاب القبر.
آمين.
وقنا عذاب الدنيا.
آمين.
وقنا عذاب الموت.
آمين.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
آمين.
وتب علينا إن مولانا إنك أنت التواب الرحيم.
آمين.
ربي زدنا علما وارزقنا فهما.
آمين.
ربي زدنا علما وارزقنا فهما.
آمين.
ولا مريضا إلا شفيته.
آمين.
ولا مريضا إلا شفيته.
آمين.
ولا دينا إلا قضيته.
آمين.
ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة.
آمين.
بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Barakallahu fikum. Inshallah Mungu akipenda kesho tutaendelea tena kwenye muhadhara wetu inshallah. Kwa hivyo tunachukua fursa hii kutoa shukrani zetu kwa mama yetu aliyetusaidia umeme. Mungu ampe.